Mara nikasikia anatukana. Anatukana kibongo, si unajua zile.
Eh.
Anatukana kibongo. Nikajua kabisa yule mbongo. Akatukana tena kibongo mwingine, si unajua tena lugha za kiuniuni mule ndani.
Za kiuni za kibongo hizo tunapunguza ukali wa maneno hapa.
Tunapunguza ule ukali wa maneno.
Eh.
Lugha za kiuniuni zile mule ndani. Mimi nikamstua yule mwamba sasa.
Kwambia oya
Bwana oya, vipi ndugu yangu, shwari? Yule mwamba kastuka. Wewe vipi mwana, wewe mbongo? Nikamwambia mwanangu mimi mbongo, mimi ndugu yako hapa askari wangu. Sifanye hivyo. Vipi kwanza? Ngoja kwanza ushatoa kitu, ngoja kwanza tutoe kitu mwanangu kwanza. Kweli kaenda kachukua mazingira yake nini ile, kaja kanyonga nyonga pale na nini ile, kanyonga bangi nini ile, kanitembezea.
bangi yani. Naye bangi ndio ilikuwa mara ya kwanza kuvuta au ndio ilikuwa
Mimi sina starehe yoyote, pombe yenyewe nilijifunza kule ba na mpula kule.
ba. Mm.
Yaani kwa mara ya kwanza ndo siku tena nikaachana, yaani situmii kitu cha aina yoyote. Yule mwamba alipokuja katoa kitu kanyonga bangi pale nini kwanza ile kanitembezea, nikamwambia kwanza kausha kwanza. Mimi sivuti. Mwanangu vuta kwanza tupige story. Nikamwambia kausha, wewe vuta tu peke yako. Baridi.
Mm.
Vuta peke yako. Kweli mwanangu akawa anavuta ile bangi nini huku tunapiga zetu stories.
Mhm.
Unajua zile.
Mm.
Mwamba ananiambia, "Oe mwanangu, kwani wewe zamani wapi?" Nikamwambia mimi mwanangu natokea zangu Bongo, mitaa gani? Mitaa ya Mbagala, Mbagala. Basi poa bwana, mwanangu mwenyewe bwana, kwetu zetu maeneo zetu ya Temeke bwana, Temeke pale ile maeneo karibu na soko la Stereo nini ile. Basi tukawa tunachukuliana pale maelezo na nini story story. Kwa hiyo ndo unakaa na umshamba wewe. Akawa anamuuliza sasa kibango bango, wewe ina maana wewe una naye pale pale barabarani pale unapokuwa chaka lako mgeni wangu sema huyo Msudani huyo, sema mbona sasa naongea lugha yenu ya Kitanzania? Kaambia anajua jua wewe, lakini mimi ndugu yangu. Ikabidi yule amdanganye pale na nini na amwambie basi huyu utabidi uniache naye mimi hapa, mimi niwe natoka na yaani nitaondoka naye mpaka machakani kwangu.
Mm.
Si unajua zile amwambie yule chafu basi mimi niache pale ndo nishafika.
Mm. Mm.
Baridi. Yule mwamba alipiga kupiga piga mastori na nini fresh. Jioni kiza kimeingia nini, kabidi tutoke pale twende sehemu moja tukazingatie masuala ya msosi.
Mm.
Kwa hiyo nini akazingatia masuala ya msosi. Yule mwamba naye kumbe ni mraibu tayari.
Mm. Zajiunga
Anauza afu naye mwenyewe pia ni mraibu, ni muuzaji na ni mtumiaji.
anauza, alafu ni mlaji mtumiaji.
Umeona bwana, yule mwamba ni mraibu afu naye mwenyewe ni muuzaji vile vile. Nikawa sasa ikabidi niende kwake. Yule mwamba anaishi polini afu kajenga kakibanda chakani kidogo nje ya mji kidogo.
Mm.
Yaani kwa mfano hapa tunapanda gari hapa mjini afu tunaenda kwenda Chanika au Mbande mbele mbele kule.
Kwenda Chanika ba au Chanika au Mbande.
Afu sasa kwenye kile Chanika au Mbande awe kwenye polini polini tu kajenga zake kitenti nini kihema kibanda ndo anaishi huko.
Mm. Mm.
Mchongo nini hajaniambia kama anauza nini wala na mwenyewe anatumia. Ikawa ile mimi sijui, si unajua zile.
Mm.
Sema nifiche yeye niambie tu anakula bangi kama bangi kawaida. Baridi. Mimi nikamwambia sasa mwanangu tunafanyaje kuhusu masuala ya harakati, kwa sababu mimi mwendao unajua, afu wewe sioni hata siku moja tuzungumzie kuhusu masuala ya safari kwamba lini tutaondoka vipi na nini baridi. Hauzungumzii swala hilo. Na wakati mimi sijaja kukaa hapo kwamba ndo nimefika. Sikiliza sasa. Hapo mwanangu mchongo inabidi twende pale maskani, uwe unashika booster, sio bwana? Ili uchange change dosho nini uweze kusogea mbele. Au mchongo mwanangu hapa kama unaweza nini ile tu tunatoka usiku nini mradi uchange change dosho uweze kusogea mbele. Alafu wenyewe hapa na Lizongo yenyewe sio mbali kivile, yani ndio vile yani. Yani hapa kama pua na mdomo tuseme uwezi kwenda kwa mguu kwa gari ndio inabidi uchange dosho ili uweze kusogea.
Kusogea. Mm.
Kafikiria hapa baridi. Ngoja kwanza tutoke usiku.
Mm.
Kabidi usiku mimi nitoke na kichaa.
Mm.
Tukawa tunatoka zetu usiku nini mwanangu?
Mm.
Kuna mishe za usiku si unajua zile kinda ponda si unajua zile mwanangu, kinda ponda ni yani kinda ponda si unajua ile umekutana na mtu mtamu yani kama vile ushamzoea nini umemwona kabisa huyu yuko vizuri, ushamtamani.
Za kwenda kupiga sasa. Kinda kinda ponda. Eh. Mm. Unamtamani huyo.
Basi mwamba yeye anatuliza katia kidevu, katia chembe kidevu, mama kakaa, mimi nimezama, nimechukua, tunakwenda.
Unachei sana.
Si unajua zile.
Mm.
Ikawa ndo vile yani mwamba kikinga nini papa. Mimi si unajua bado ngumi ngumi hapo sijui na nini, ikanibidi sasa mimi mwenyewe kwanza niwe physically kwa sababu kuna siku moja tulichezea mzee baba, tuliingia cha kike.
Mm. Mm.
Ah, hiyo siku mwanangu sio poa.
Kufika jamaa kumuibia jamaa, kumbe naye uko fiti.
Ah, ye jamaa kumwingia na mwenyewe yuko fiti mwanangu, tulichezea pale afu tukajikuta tunachezea cha wanakijiji. Sio poa mwanangu. Sema bahati nzuri pale mwizi achomwi moto wala hapa, hii ndio mavumba. Ukishaanza kutoka toka damu tu baridi wanakuacha au wanakupeleka kituo cha polisi.
Kibongobongo mwanangu unachomwa hiyo.
Ah, kibongo bongo hiyo ilikuwa Taifa Safari.
Ndo bye bye tena hiyo.
Pale ikabidi sasa mimi asubuhi niwe naenda sa Costa del Sol Beach kwenda kufanya mazoezi.
Mm. Kwenda kufanya mazoezi sasa.
Hapo mimi sivuti, sina starehe yoyote.
Mm.
Ikawa asubuhi mzee naingia zangu road work mzee asubuhi tatu nakimbia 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 mwanangu na kule kule nikakuta chafu chafu kibao zingine zinafanya fanya mazoezi na nini, si unajua zile. Nikajiunga unga na wamba wamba kule kule na nini, tukawa tunafanya fanya wote mazoezi. Tunafanya mazoezi huko usiku nini, tunatoka tunaenda zetu misele yetu ya kutafuta riziki. Natafuta misele yetu ya kutafuta riziki, tumekutana na boy, ndio hivyo tumekinda, tumeponda, maisha yanaendelea hivyo hivyo. Na mwenyewe mpaka nikajikuta niko nishakuwa comfortable, si unajua nishakuwa niko vizuri.
Mm.
Kuna upande mwingine sometimes mimi mwenyewe natoa nikikinda, nikiponda, nikicheza na kidevu, nikicheza na taya, pakati nini umetulia, na nikichimba pap natirimisha, mwanangu naye anachukua, ndio ile naenda nikawa nishakuwa jeshi na mimi mwenyewe.
Mm. Unachimba, nachemba chap. Mm.
Maisha yameenda yale, maisha yameenda yameenda, mara tumekutana na vibamvua, siku hazifanani. Si unajua day is not the same. Yeah, siku hazifanani.
Mm.
Yeah. Tunakutana na vyama na nini, ndio hivyo vya raia, ngeungeu kibao, si unajua zile mangeungeu kibao, lakini no sweat. Sio bahati nzuri kutokana na mimi michezo unaijua nini, unacheza na kompyuta yako mradi isi yani hii ndio kila kitu, yani kompyuta ikichezewa hii mzee baba, hii ndio mpango mzima.
Isichezewe. Mm.
Kwa hiyo unajikuta ile una gadi gadi mwanangu ile, unajua unacheza na kompyuta wasizuru. Kwa hiyo yani makovu ambayo tulikuwa nao mwilini mzee baba sio poa.
Mm.
Basi baridi akawa ndo maisha yale pale yale. Nikajikuta sasa mtime moja na stress nyingi. Afu yani stress zikawa nyingi, nikawa namgongea mwanangu zile ndumu bangi.
Mm.
Namgongea bangi mara ile nimekwenda kule kule machakani kule mwamba alipokuwa anaenda kule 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 nikapata tena kibinti. Si unajua zile kibinti kule kule.
Mm. Kidogo ya
Kumbe kile kibinti bwana kitumiaji na chenyewe nacho kilaibu cha madawa.
cha madawa
Oh, mara ile mimi nikajikuta kwanza nikaingia kwenye uraibu kwa kupitia yule binti na zile bangi za yule mwanangu nilokuwa
mbongea.
nikimgongea deli, narudi mimi nakula bangi.
Kumbe jamaa bangi yake alikuwa anapiga cocktail unga
Bangi yake kumbe akawa anaitia na unga. Si unajua mimi mwenyewe sijui yeye anaitia cocktail mwenyewe sijui.
cocktail.
Alafu na yule bibie nini yeye ananiambia hii, ananiwekea hii fanya hivi tu yani ile unakuwa wewe mako dinda mako stamina. Si unajua zile unakuwa uko physical kwenye stage hapo.
Ah, ah,
Yani ukifanya hivi mzee, hii unakuwa uko physical kwenye stage hii. Haina noma, bibia niambia hivyo.
eh. Unacheza mpira hapo dakika 90 na 120 hiyo.
Oya. Una perform hata dakika 120 yani ukifanya hivi tu ile.
Mm.
Yeah, yani unaweza ukaperform vizuri hapo stejini yani dakika 120 yani sio poa. Na kweli first time nikapiga ile. Kichwani nilihisi kama yani ile mifuko ya simenti hata miwili au mitatu nimewekewa kichwani.
Kama ulipakia mizito.
Sasa yani noma yani. Akaambia yani hivyo ndo yenyewe.
Mm.
Tuingie uwanjani hapo uone balaa. Mzee baba noma.
Kila ukipiga gia zinaenda tu.
Ya, yani mzee ilikuwa hata yani napangagia mpaka kiasi kwamba ni ile mashine inakwenda yani kama unajua gari inaenda mpaka mashine ina hit.
Mm.
Unajua mashine ina hit yani ngoma inakuwa ya moto, mashine inakuwa moto afu yani noma ni full raha. Si unajua kama tuko paradiso.
Lakini msijaribu.
Lakini msijaribu mwanangu.
Unajua kuna watu wengine wanasema tukienda kutumia madawa unaweza
Ukawa sijui nini una perform vizuri sijui na nini, na haiko hivyo.
una perform vizuri. Usijaribu.
Don't try this.
Ukiingia hiyo ndo moja kwa moja forever.
Yeah. Ukiingia inakuwa ni forever. Don't try yani, usijaribu.
Mm.
Yeah.
Ne?
Nikajikuta mwanangu nikiperform nini? Bwana ile first time mwanangu nimekuja kuperform, nimeperform aibu. Yaani nilikuwa nahisi kama niko ulimwengu mwingine yani.
Raha juu ya raha yani. Unajua zile aibu mzee baba, yani raha hiyo hapa ya DC.
Mm.
Sema usijaribu wewe. Haitakiwi kujaribu kwenda kujaribu.
Mm.
Yaani ikawa noma. Si unajua zile.
Mm.
Mpaka siku nyingine nakuwa na misi vile vitu naviagizia. Leo mbona hujaja navyo?
Mm.
Siku moja yule bibia kuja navyo, nikawa niko bored, si unajua zile, nikawa niko bored.
Hata kupanda mlima uwezi,
Yaani kwa hata kupanda mlima siwezi, yani si unajua nikipanda dakika mbili naanguka. Si unajua dakika mbili performance yangu ikawa tena imeshuka.
imeshuka.
Lakini kachanga kesho yake nikienda kule akivileta vile vyombo inakuwa hivi. Nikaona vyombo vikiwa vipo performance inakuwa iko hivi, nikaona okay baridi. Mpaka nikafikia hatua sasa namuagizia.
Mm. Unampa saa mwenyewe sasa kitu kishawaka hapo.
Nampa hela akavinunua vyombo, mradi kitu kishawaka na gari lishawaka hapo. Namuagizia mwenyewe akavinunua vyombo na huku mwenyewe tena kinda ponda tena. Na ndo nishakuwa balaa yani. Wewe nishakuwa niko hot yani. Si unajua niko hot. Yani nishakuwa balaa yani. Sometimes mwenyewe natoka mwenyewe alone yani. Si unajua zile.
Mm.
Na kinda na ponda alone mwenyewe nikiangalia mishale hapa jioni jioni kama hii hapa, aniambie mtu yoyote wa aina yoyote hapa. Naruka na watu wawili watatu hapo. Namchagua tu fulani yule kanona nona, basi na kinda naruka nao nikichekeo na kando vile maisha naenda.
Inakwenda.
Yale maisha nimeendaenda yale.
Kwa hiyo ukajikuta umeingia kwenye uraibu kwa sababu ya mwanamke
Huko nishaingia kwenye uraibu kwa sababu ya mwanamke, afu na yule mwanangu yule ambaye ninakaa naye kutoka na zile bangi zake nini nika, afu na yule bibie, na yule bibie da nilikuta kaingia kwa sababu yule bibie alikuwa ni mzuri.
na mshikaji. Mm. Mm.
Yaani unajua ile AfricaDiaspora yale alikuwa amazing balafu na ile rangi mzee baba, ndio first time kukutana na rangi nyeupe mzee baba, mtoto wa kikaladi, si unajua zile mtoto mweupe yani mzee baba sio poa.
Alikuwa amazing yani. Mm. Ah.
Yaani ile rangi bongo bongo yenyewe ilikuwa pale kwa maisha yetu yale pale ya Uswahilini, yani si kamati rangi kama ile pale mzee baba.
Ah.
Nikajikuta nimeingia kwa mtoto wa kirangi rangi wa kikaladi mwanangu, afu anakula vile vyombo, da hatari. Nikajikuta mwenyewe nimeshaingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya.
Uraibu wa madawa kulevya. Hujafika bado South Africa hapo.
Hapo bado sijafika South Africa, nimeanzia Maputo.
Yaani ndoto zako zilikuwa zikuende South Africa, lakini umenasia Maputo na Maputo yenyewe ukajiingiza kwenye uraibu wa madawa.
Ndoto zangu zote nimeanzia pale Maputo. Da, acha mzee baba. Niingia pale mwanangu, nikajikuta nishaingia kwenye uraibu kupitia yule mwanamke, afu kupitia tena na mshikaji. Da, nikawa na wake, da.
Mm.
Bali maisha yangu akawa kinda ponda kama kawaida, natoka naenda road, nimepata hela nini. Oya, usisahau vile vyombo. Nampa hela bibia, usisahau vile vyombo.
Eh, usisahau vile vyombo eh.
Mwisho wa siku ikaenda nikawa natamani kujua mimi mwenyewe ili nisiwe namsumbua.
Eh, nini?
Vinauzwa wapi? Nikatamani kujua. Sasa ndio pale nilipokuja kugundua kwamba mwanangu yule yule nayekaa naye ndio anauza.
Yeye ndio muuza Dylan.
Dia yeye. Siku hiyo hamba nimeenda mwe mwe chakani kaulizia yeye ulizia. Mbona wewe mwana mwenyewe pia mwenyewe ndo ana mzigo wake huu hapa unauzwa hapa ndo wake.
Mm.
Poa. Lakini kwa hiyo pale nyumbani hapo Mafalala hapo. Oh, yani naweza kusema ni tuna kauli moja wewe. Nyumba mganga, nyumba shehe.
Nyumba.
Yani nyumba hii wanauza huyu, yani hapo Mafalala hapo Maputo.
Mm. Mm.
Huku nyumba zote kile kipande, yani ile Mafalala yote yani ile imeharibika yote, yani ile kile kipande kile hapo Mozambiki hapo.
Mm.
Ukweli mwanangu kajikuta nimeingia zangu pale mzee, naingia na daka kazi nini tata tata, nikirudi natoa kitu mtaani, nagonga nini kama kawaida, maisha yanaenda. Siku nisipopiga nasikia hali fulani yani da
Kuchoka viungo vinakuuma na rosto hiyo.
huwa kuchoka viungo, yani uvivu, unajua viungo arosto, viungo arosto ishaanza. Nikaona da, sema nikawa sijui kwamba hii ndo arosto au sijui mbona nakuwa niko hivi, nikiamka asubuhi niko mnyong'onyo, mgonjwa mgonjwa na nini.
Mm, na hujajua ni
Ila nikitoka nikiwahi kule maskani kule, nikienda nikivichukua vile vyombo, nikitoa kitu na nini ile freshi, nimepiga mbili tatu nini tatu, narudi kwenye hali ya ubinadamu.
kaza kuja kushangaa sasa.
Kaanza kushangaa, nikaona kitu hichi nilichokiingia hichi si haya madawa, ndo haya madawa kulevya. Na yule bibi nilikuwa nikimuuliza, anambia hiyo mbona ya kawaida tu fresh, haina madhara. Yaani yeye ukipiga tu yani performance yake inatoa ndio vile vile anafanya yani mambo yawe mepesi tu, lakini swali lilomuuliza ni gumu, lakini yeye analifanya liwe lepesi ili mradi aishie pale.
Baridi. Siku hiyo nikapiga zangu mshindo ba. Kuingia mdosi nini ile Hamadi mzee mdosi ukakuta ile yuko vizuri mtamu. Si unajua ile yuko mtamu eh. Tukamkanyagia kweli mwanangu ile Hamadi ba ba ba. Si unajua zile si unajua mchomo.